Haupaswi kuishi hivyo, hupaswi kukaa hapo. Ndio, ndio. Wewe watoto wako ni wa kuumwa tu, ni wa kuteseka tu, yaani wewe ni wa kuteseka, tabiriwa kuuawa tu. Leo mimi nimesimama kwenye hii madhabahu. Hii ni madhabahu ya upanga wa moto, na katilia mbali kila uovu uliotangazwa juu yako. Uovu uliotangazwa juu yako lazima leo ukatiliwe mbali. Jesus. Ndio. Hakuna chochote ulichonacho kwenye mikono yako. Hakuna lolote unalolifanya. Ulikuwa unaishi vizuri na mume wako, sasa hivi hakuna amani kabisa. Wachawi wameingia, wamekuvalisha vazi, umevalishwa vazi la giza. Nyota yako kaiweka makaburini. Leo naweka huru, leo naweka huru, leo naweka huru. Umefichwa makaburini, leo naweka huru, leo naweka huru, leo naweka huru. Nani amekuweka makaburini? Aliyekuweka kwenye makaburi ni nani huyo? Nani amekuweka makaburini? Wakaweka na mihuri, wakasema huyu hatoki hapa, huyu havuki hapa, huyu haolewi, huyu hazai, huyu. Wakaweka na mihuri kabisa. Wanakai nyumbani, hawakai nyumbani, masomo hawasomi, hawafiki shuleni. Leo nakurejeshea watoto wako. Nasema leo nakurejeshea watoto wako, nakurejeshea watoto wako. Wamekutabiria kwamba watoto hawatakusaidia, hawatakufanyia chochote, wabaki kuwa ovyo ovyo. I prophesy, ninatabiri, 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 watoto wako wa lazima warudi. Watoto wako walioibiwa nguo za ndani, wakaibiwa soksi, wakaibiwa soksi, wakaibiwa viatu, wakaibiwa daftari, ili nafsi zao ziwe kwenye mateka, ili watekwe fahamu zao, watekwe nafsi zao. Nimekataa, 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 nimekataa katika ulimwengu wa roho, nimekataa na wanyang'anya hao watoto walioko kwenye vichuguu, walioko makaburini, na wanyang'anya hizo familia zilizotekwa kwa ajili ya magonjwa, zilizotekwa kwa ajili ya laana, vidonda vya tumbo mlivyopandikiza kwenye tumbo la huyo binti, mlivyopandikiza kwenye kizazi cha huyo binti. Leo nakataa, leo nakataa. Kansa toka, vidonda vya tumbo toka, laana toka, toka. Leo nawekwa huru, leo nawekwa huru, leo nawekwa huru.
Ya Yesu.
Sema nalivua.
Naivua, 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 naivua hayo mavazi, ninayavua hayo mavazi, ninayavua mavazi ya magonjwa, mavazi ya kukataliwa, mavazi ya kukataliwa, leo nayavua,
Acha kushangaa, acha kushangaa. Sema kwa nguvu, sema hayo mavazi ninayavua, hayo mavazi ninayavua, mavazi ya magonjwa, mavazi ya kukataliwa, mavazi ya kukataliwa, leo ninayavua kwenye maisha yangu, ninayavua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
nayavua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nayavua.
Sema nayavua. Wait. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Naweza kukuomba kitu? Naomba ukae rohoni. Kaa rohoni. Funga macho yako mahali ulipo. Kaa rohoni. Kaa rohoni. Please. Kaa rohoni. Kaa rohoni. Ona ni Yesu anakutembelea na anakugusa. Just feel the hand of God. Hisi mkono wa Mungu uko juu yako. Kuna mizimu huwa inakataa maombi. Naomba Funge macho yako, acha kushangaa. Alafu ruhusu mkono wa Mungu kuguse. Kila mmoja ataguswa hapa, kila mmoja. Kila mmoja. Jesus. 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 Yes. Ndio. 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 Nimesema funga macho yako. Funga macho yako, nyosha mikono, kaa rohoni. Wana wa Mungu, napotamka hivyo maanishe kabisa. Kaa rohoni. Mimi sihitaji kuomba, nataka Bwana Yesu tu atembee kwenu, aguse kila mmoja. Yaani nitakuja kuona tu mkono wa Mungu unatembea mahali hapa. Is what I mean. Maanisha. Maanisha. Ndio. Nyosha mikono yako. Fungua moyo. Kuna kitu Bwana Yesu ataanza kuondoa kwako. Utasikia tu uwepo wa Roho Mtakatifu na kuna kufunguliwa. Roho Mtakatifu anataka afungue watu wake. Maana yuko hapa, yuko hapa, ameniambia anahitaji kufungua watu. Wawe stand by. Jesus. Just feel the power, the presence of our Spirit. Jesus. Fungua moyo wako. Roho Mtakatifu anakugusa. Utasikia mguso mahali ulipo. Utamsikia mguso. Utaona mkono wa Mungu unakugusa. Wengine watafeel kama moto. Wataona kama moto. Wengine wataona kama upepo unapita kwako. Kama upepo unapita kwako. Jesus. Naona nguvu ya Mungu inatembea. Endelea kunyosha mikono yako. Ni ishara ya kujitiisha. Unaguswa. Tayari. Tayari. Tayari wote wanaguswa. Tayari. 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 Tayari wote. Wote wanaguswa. Tayari. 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 Naona wako. Fungua moyo wako, unaguswa mahali ulipo. Unaguswa. Anatembea Bwana Yesu. Anatembea. Anatembea kwako. Anatembea. Anatembea kwako. Anatembea. Tayari. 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 Fungua moyo wako. Jesus. Ninaona mguso.
Yakata. Himaya za mizimu, himaya za kuzimu, himaya za mizimu, himaya za kuzimu zinakuachia. Kuzimu iliyoshika kizazi, kuzimu iliyoshika hatua zako.
Ulikozaliwa, ninaona kaburi linapasuka. Kaburi linapasuka. Kaburi linapasuka.
Upanga wa moto upite, upanga wa moto upite, upanga wa moto upite, upanga wa moto, upanga wa moto. Wengine wataanza kuona upanga, wengine wataanza kuona upanga, wengine wataanza kuona upanga. Naona hey! Upanga, upanga wa moto, upanga wa moto, upanga wa moto, upanga, upanga, upanga. Hey! Naona upanga. Jesus. Acha
Endelea kunyosha mikono yako. Leo nataka yale mavazi uliyovalishwa iwe kwenye ndoto leo yateketee kwa moto kabisa. Nyosha mikono yako. Kuna mavazi ulivalishwa, wengine mmevalishwa kaniki.
Wewe ni wa PID kila siku, PID za kila siku, UTI isiyoisha imekaa kwenye tumbo lako, imekaa kwenye kizazi chako. Na kemea ile roho ya UTI imekaa kama UTI kwenye tumbo lako, na ikemea sahihi. Na kemea huo uvimbe, huo uvimbe umekaa kwenye tumbo lako. Nasema nakemea huo uvimbe. Unaposema nakemea, nakemea hapa.
Binti, nyoosha mikono yako, funga macho yako,
Omba, endelea kuomba ndani ya roho yako, omba Mungu akusaidie.
Jesus. Wamekuwekea UTI, UTI isiyoisha, wamekuwekea uvimbe, uvimbe usioisha, kizazi kimezuiliwa, magonjwa yaishi kwenye tumbo lako, presha ishi, kansa, umewekewa kansa ndani yako,
Kwenye maziwa haunyonyeshi, haunyonyeshi. Wamama wanaenda vya tumbo, wanazuia kwamba hautazaa, wanasema hauwezi kuzaa, hauwezi kuolewa, hauwezi kupata mume. Leo ninakataa hicho kifungo na huo ukuta na uondoa mbele yako.
My Jesus. Bwana Yesu ameniweka hapa, ameniweka mbele yako ili kuvunja na kuharibu, kuangusha na kubomoa. Ninaangusha hiyo himaya. Jesus. Huyo nyoka na muamuru atoke haraka. Huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka kwenye tumbo lako, huyo nyoka, huyo nyoka kwenye tumbo lako, huyo nyoka. Naona nyoka kwenye matumbo ya wamama, naona nyoka amekaa kama uvimbe, naona majoka meusi, majoka meupe. Huu unaenda mwaka wa 8 sasa, hana mtoto, hana chochote. Huu ni uvimbe wa kichawi, huu ni uvimbe wa kichawi, huu ni uvimbe wa kichawi. Sasa hivi unaondoka. Natamka mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, pale saidia, mara tatu, mara tatu, mara tatu, moja, mbili, tatu. Tayari, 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 huo uvimbe
Toka kwa
Yesu, Yesu, mimi nakupenda.
Inamia Baba, heshima na utukufu ina wewe. Nimekuja nikupe, nimekuja nikuabudu. Wewe Baba, ninakupenda. Baba nakupenda, Yesu nakupenda, nakupenda, ninakupenda, nakupenda Baba, nakupenda, nakupenda Baba, nakupenda. Usiniache, usiwache watoto wako Baba, wanakupenda, nakupenda, wanakupenda. Kama wewe Baba, nani kama wewe? Nakupenda Baba, wewe Baba, ni nani kama wewe Baba, nakupenda. Kimbilio langu ni nani kama wewe, nani kama wewe, kama wewe Baba, ni nani kama wewe Baba, nakupenda. Msaada wa karibu yako tamani kuligusa vazi, vazi iliyobeba uzima wa maisha yako, vazi la Bwana Yesu ndiye ambaye tunaimba, nani aliye kama yeye? Hayupo. Aliyetupenda upeo, aliyetupa neema na uhuru. Yamkini saa hii usingekuwepo, yamkini saa hii ungekuwa kaburini. Yako mengi umeyapitia na Mungu amekuvusha. Wengine wamewazika, wengine wako hospitalini, wengine hawawezi kutembea, wengine. Sema Baba, mikono yangu, Nyosha mikono, sema Baba, mikono yangu imebeba nguvu, imebeba uwezo, imebeba mamlaka, imebeba ushindi, Ee Baba, kwa mikono yangu ukatende miujiza, kwa mikono yangu ukatende maajabu, kwa jina la Yesu,
Mikono yangu. Baba, mikono yangu imebeba nguvu, imebeba uwezo, imebeba mamlaka, imebeba ushindi. Ee Baba, kwa mikono yangu ukatende miujiza, kwa mikono yangu ukatende maajabu, kwa jina la Yesu.
Kwa uwepo huu, ninaona nguvu ya Mungu imetanda mahali hapa. Endelea, endelea, maanisha. Weka hiyo hewa yako ndani, maanisha ili ufunguliwe. Fungua kinywa chako, binti, mama, fungua kinywa chako, msikilize Roho Mtakatifu anachokuelekeza. Fungua kinywa chako, vuta hewa, toa, vuta hewa yako, toa. Endelea, endelea. Kuna vitu ulilishwa, iwe ni ilizi. Jesus, Jesus, kifafa, mapepo. Binti, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, acha kushangaa. Ukikaa kwenye mzaa kuna chochote. Hii ni sauti, hii ni sauti. Maanisha, fungua kinywa chako, toa.
Fungua kinywa chako, toa. Vuta hewa, toa kwa nguvu. Hakikisha hewa yako unafungua kinywa. Mama, fungua kinywa, acha mzaha. Kuna vitu viko kwenye tumbo. Hilo tumbo haliwezi kupona kama hiyo uchawi iko kwenye tumbo bado. Hiyo hali unayoiona huenda iko kwenye tumbo. Ndiyo maana Roho Mtakatifu anaagiza. Fungua kinywa, toa. Maanisha nitaenda kuhesabu. Endelea, nitaenda kuhesabu. Endelea, nitaenda kuhesabu. Yaani unavyosikia wengine wanafunguliwa na wewe unapaswa ufunguliwe. Acha kushangaa. Natetemesha tumbo lako. Natetemesha tumbo lako kwa moto ulao. Tumbo lako, tumbo lako, tumbo lako. Uchawi ulioishwa, uchawi ulioishwa. Wewe dada uliyeambiwa kuna uvimbe tumboni, fungua kinywa, toa. Uliyeambiwa una vidonda vya tumbo, fungua kinywa, toa. Naona moto unapita kwenye tumbo lako. Moto unapita kwenye tumbo. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Mara ya kwanza, vuta, toa. Mara ya kwanza, vuta, toa. Mara ya kwanza, vuta, toa. Mara ya pili, vuta, toa. Mara ya tatu. Mara ya tatu. Tunaenda mara ya tatu. Ukiwa unamaanisha mara ya tatu. Mara ya tatu. Namba tatu ni namba ya kufunguliwa. Ni namba ya utimilifu. Namba tatu. Namba tatu. Namba tatu.
Namba 4. Kila wembe walioweka kwenye tumbo lako, ilizi walioiweka kwenye tumbo lako,
Usiniangalie mimi, nimesema vuta hewa, toa. Mimi sina msaada wowote. Jisaidie mwenyewe.
Jisaidie mwenyewe ulipo. Jisaidie mwenyewe ulipo. Uliota unakula vyakula. Haya, vuta hewa, toa. Vuta hewa, toa. Vuta hewa, toa. Vuta, toa. Mara ya nne. Mara ya nne. Mara ya nne. Hicho kinachozuia
Yaani ningekuwa mimi ningekuwa nishafungua mdomo wangu, kwa sababu kuna binti hapa ndoa yake inasababishwa na vyakula alivyolishwa. Kuna vitu alilishwa, ndiyo maana kila anayekuja kwake anaondoka, kila anayekuja kwake anaondoka. Kuna vitu viko ndani ya tumbo lako. Vuta hewa, toa. Hii namba 5, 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 namba 5. Endelea. Namba 5 hiyo, namba 5 hiyo, endelea, endelea. Namba 5, namba 5, tayari vinapanda hiyo. Huo uchawi unatoka, huo uchawi unatoka kwenye tumbo lako, unatoka, unatoka kwenye tumbo lako, unatoka kwenye tumbo lako, unatoka kwenye tumbo lako, unatoka kwenye tumbo lako. Namba 5, naona kuna uchawi umeganda kwenye kifua cha binti, kwenye kifua, kwenye kifua umeganda uchawi kwenye kifua chako. Ndio maana unakuwa na hasira, hasira imekaa kifuani kwako, leo naitapika. Namba 6, namba 6, mama, acha kushangaa. Kushangaa kuweza kufungua, kushangaa kuweza kufungua. Kitakacho kufungua ni kusikiliza maelekezo yangu. Nyoka wako tumboni, hao nyoka wako tumboni. Nataka watapike leo, watapike leo, watapike leo, watapike leo. Huyo nyoka aliyelala kwenye tumbo lako, huyo nyoka huyo, huyo nyoka huyo, huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka kwenye tumbo lako, huyo nyoka kwenye tumbo, huyo nyoka kwenye tumbo, huyo nyoka, huyo nyoka aliyezuia kizazi, aliyezuia kizazi, aliyezuia kizazi, aliyezuia kizazi, huyo nyoka aliyewekwa akazuia kizazi. Ayayayayaya. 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 Huyo nyoka huyo, huyo nyoka huyo aliyewekwa kwenye tumbo lako. Ayayayaya. Ayayayaya. Nimechungulia nikaona huyo nyoka amekamata kizazi. Nimechungulia nimeona huyo nyoka amekamata kizazi. Leo naachiliwa. Nimechungulia nimeona, nimeona huyo nyoka amekamata kizazi. Nimeona nyoka amekamata kizazi. Anakula mayai ya uzao wako. Anakula mayai. Wakasema hawezi kuzaa. Wakasema hawezi kuzaa. Leo namtapika. Leo namtapika. Leo namtapika. Leo namtapika. Leo namtapika. Hii ni mara ya mwisho. Yaani napotamka mara ya mwisho, huyu mama anakagua tu. Hii mizimu inakuzubaisha wewe mama. Inakuzubaisha. Hayo mapepo yanakuzubaisha, usifanye ninachokiongea mimi. Hayo ni mapepo yanakuzubaisha, usifanye ninachokiongea. Wewe pepo uliyemkamata huyo mama, asikilize sauti yangu. Toka hapa. Toka hapa haraka. Vuta hewa yako, toa. Sihitaji mtu yeyote apite kwenye mlango. Sitaki. Namba 7, maanisha. Maanisha. Vyakula vyovyote vya makaburini leo navitapika.
Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono yako mbele za Mungu. Imba Yesu. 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 Yesu, Yesu, Yesu. Naomba nyanyue damu ya Yesu. Chukua damu ya Yesu mara moja. Shika damu ya Yesu. Shika damu ya Yesu. Fanya haraka. Amekuja na nani huyo mtoto? Eh? Ni nani?
Anaitwa Janeti.
Kwako ni nani?
Binamu yangu.
Nyosha damu. Ee Bwana Yesu, siku ya leo, kila nguvu yoyote iliyobakia ndani yangu isafishike kwa damu ya ukombozi.
Isafishike kwa damu ya ukombozi.
Usafishe tumbo langu,
Usafishe tumbo langu na akili yangu na mawazo yangu na ufahamu wangu.
na akili yangu na mawazo yangu na ufahamu wangu Naomba unisafishe, niweke huru kabisa,
Naomba unisafishe, niweke huru kabisa.
Wakati huu ninashiriki damu hii, ishara ya upendo, ishara ya amani, ishara ya uzima, ishara ya kibali, ishara ya utukufu, ishara ya kufunguliwa kila aina ya kifungo ambacho kiliwekwa ndani yangu, iwe ni majini maabara, iwe ni umaskini, iwe ni majoka ya kuzimu. Ninaposhiriki damu hii, ninakataa kila kifungo kilichofunga tumbo langu na kizazi changu na
Ni wewe